Ndugu zangu waandishi, kwanza niwashukuruni kwa kuacha shughuli zenu na kuja kutusikiliza sisi, japokuwa sisi tuko katika matatizo makubwa makubwa. Hapa tu wakati nazungumza hapa naona napata simu za wakubwa, lakini hayo ya kwangu mwenyewe. Mimi naitwa Hamis Ali Kilomoni, mdhamini wa klabu ya Simba, mchezaji wa timu ya Sunderland, mchezaji wa timu ya taifa, mchezaji wa timu ya Dar es Salaam Combine. Ni mmoja katika, unaona nilivyovaa hivi, hizi tumezipata Uchina. Ni mchezaji mmoja ambaye katika wale ambao wakati China inafanya shughuli zake inapatana na Tanganyika, wakasema lazima sisi twende tukasherehekee kule Uchina. Sasa mmoja katika wale wenzangu wengi wamefariki, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko hai mpaka leo. Tumefanya hiyo kazi, tumekwenda Uchina, tumecheza michezo kwa sherehe ya ule muungano wa China na nini na Tanzania. Sasa hiyo ni historia yangu tu kidogo. Tunarudi kwenye issue yenyewe. Hapa pana matatizo. Pana matatizo ya watu kutaka kuvamia klabu na kuifanya klabu mali yao. Hilo tatizo. Sasa unajua timu yetu ilikuwa haichagui Mwarabu, Manga, kaka gani, wote tulikuwa kitu kimoja. Lakini sasa zima bana. Ngoja na wewe umenikumbusha na mimi ya kwangu nizime. Nisije ikaanza kunania hapa. Na? Nizime kwanza maana sije kana ikagonga kama yao. Yale majengo yasingekuwepo. Yasingekuwepo kabisa. Kwa sababu tungekaa wakati ule sisi mimi naendesha klabu ile, wakati ule ilikuwa mimi ningeweza nkala hela yote ile na mtu asingenifanyia lolote, kwa sababu nilikuwa superstar wa klabu yangu, asingenishtaki. Lakini hapana, fikara, maarifa, taarifa, hekima ndio zilizonifanya mimi nikae mahala na wazee wangu nione kwamba hatuwezi tukapanga throughout, tunatakiwa tufanyeje? Tutengeneze kitu chetu. Na namshukuru Mungu alinipa mafahamu hizo, na wazee wangu na washukuru walinisikia na wakanikubali, na ndio tukajenga ile klabu pale, na tukanunua na vile viwanja. Sasa hivi hata watu wengine wanaviponda ponda tu, hawavifanyii kazi kama inavyotakiwa. Lakini Simba Sports Club ni klabu ya michezo, sio football. Football ni part of sports. Kwa hiyo tunasema sisi bado tuko kwenye Simba Sports Club na tutaendelea hivyo mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapojalia. Asanteni sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.